Mtazamaji, asante sana kwa kuweza kujumuika nasi siku nyingine tena. Asalamu alaikum, ujambo popote ulipo, ikiwa ni saa 11 basi na dakika 20, siku nyingine tena tuna furaha kuweza kujumuika nawe ikiwa ni katika kipindi Peupe bila shaka, na kama kawaida ni kipindi ambacho kinakujia masaa kama haya na huwa tunatiririka hivyo na kipindi mpaka mwendo wa pale inapoelekea saa 1 jioni. Karibu sana kama kawaida katika kipindi wa tunakutana hapa na mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, na mimi Mwanzia hapa, langu zaidi huwa ni kuweza kuona kwamba naelekeza tu. Kwa hivyo kwa heshima na taadhima, kama kawaida, njia nzuri ya kuanza kipindi ni kwa maamkuzi.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu na wanangu Waislamu, na najua kwamba wako ambao si Waislamu wanapenda kufuatilia kipindi hichi. Kwa moyo mkunjufu, unyenyekevu, heshima na taadhima, na kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Mwalimu Mwaguzo, upande wa mitambo kuna Javan Olo na Baragin Maina na Tido Spencer, na mwenzangu hapa Jonathan Mwanzia. Nachukua fursa hii kuwakaribisha nyote muandamane nasi, huku tukimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye sifa njema zote ni zake na shukrani zote ni zake kwa kutujalia uhai, afya na fursa ya kukutana tena baada ya muda mfupi. Karibuni tuandamane pamoja, tuangalie leo tutajaliwa kunufaika na mjadala kiasi gani.
Asante sana Star. Mtazamaji, basi karibu tena baada ya kujumuika nawe asubuhi katika kipindi Al Shifaa asubuhi. Ni wakati mwingine tena, na kama nilivyotoa ahad kwamba ningeweza kupambana na mzee wangu Stambuli katika kipindi kama hiki Peupe, na alhamdulillah tumejaliwa pumzi na tuko hapa pamoja. Ama masala mazima, kama jana ulikuwa nasi katika kipindi, kama kawaida ni kuwa tunapendezwa sana kuona kuwa tunakuwa katika daftari moja, ukurasa mmoja na wewe, maana kwamba tunakupatia ile recap ya mambo ambayo tuliyazungumzia jana kwa muktasari, alafu tuangalie namna gani ambavyo tutakwenda mbele. Na zaidi, ikiwa labda ulipitwa, ni kuwa mzee wetu jana hapa aliweza kukokoteza masala ya wakfu kwa kiwango cha jumla tu, lakini akataja kwamba leo tutakuwa tunaingia ndani zaidi kuweza kuonesha ithibati, na nafikiri kwamba akitupatia tarhe ya masala ya wakfu akitaja kwamba si swala ambalo ni la hivi majuzi, manake wengine wanapotaja ni swala la labda 50s kama wenyewe wanavyosema mwaka 1950 hapo. Yeye mzee wetu akitueleza kwamba ni jambo ambalo liko na tarehe ya mbali, akitaja miaka ya 1899. Kwa hivyo ni swala ambalo tunapozungumzia wakfu tunataka kujua mali yetu ya wakfu iko wapi, inatumika wapi. Kuna ile iliyoibiwa, ikiwa labda inatumika ni viwango gani ambavyo labda vinalipwa labda wakfu kama huu, na unasaidia vipi bila shaka mujitamaa wote ambao ni wa Kiislamu. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo nafikiri leo tutakuwa tuna yakokoteza zaidi, na nafikiri kwamba kuna ripoti ambayo mzee wetu aliahidi kwamba ataweza kuiweka paruanja hapa, tutaweza kuitiririsha katika bila shaka jukwaa letu Facebook. Kama ulivyo tuko mbashara unatuona, kwa hivyo mambo yote utakuwa unayaona hapo, na ni ripoti ya Mathias Care. Ikiwa mjui Mathias Care ni nani, nafikiri leo utajua ni mtu gani kama huyu. Kisha tukataja kwamba leo zaidi tutakuwa tunakokoteza masala ya wakfu wa Mwijabu, ambapo mzee wangu alinifahamisha jana kwamba wakfu wa Mwijabu ni kati ya wakfu ambao ni mkubwa sana. Kwa hivyo ni kati ya mambo ambayo tunatarajia kuona kwamba tutaweza kuyazungumzia na kwenda mbele. Kwa hivyo mzee wangu, nachukua fursa hii kwa heshima tena kuambia karibu, ruksa, tafadhali.
Shukran sana tena Jonathan Mwanzia. Wapenzi watazamaji, jana tuligusa masuala ya wakfu, na kama alivyotangulia kusema mwenzangu hapa, mara nyingi huwa hata wakuu wa serikali aidha wao ndio wanaoelekeza hivyo au wao wamefahamishwa kwamba wakfu wa Waislamu mwaka 1950 51 ndio ulitungiwa kanuni zake mpaka hapa tulipofika. Wallahu aalam, Mungu ndiye anayejua zaidi. Lakini katika kongamano ambayo mimi nilihudhuria na ni jana nilisema lilikuwa Mombasa Beach kwa muda wa siku 2, niliweza kutanabaisha wenzangu kwamba la, jamani, mambo haya yanaanza mwaka 1899 kufikia mwaka 1900 1900 kulikuwa kushatungwa kanuni za kusimamia masuala ya mali ya wakfu. Na jana tukagusa kwa mukhtasar nyaraka na yaliyomo kwenye zile nyaraka zile ili kuthibitisha kwamba naam, ni wakati huo ndiko palipotungwa hizi kanuni. Leo nitataka kuanza na pale pale pa jana, lakini nitaka kukutanabaisha kitu kwenye lugha iliyotumika. Pana mambo ambayo lau waielewa basi itakuwa una alama ya mshangao. Kwanza kuna alama ile question mark ya kama kuuliza, lakini baada ya alama hiyo pana alama ya mshangao ambayo ni exclamation mark, kutokana na lugha iliyotumika kwenye nyaraka hiyo. Na nakumbuka jana, wakumbuka tuliweka nyaraka ambayo inaanza na East Africa Protectorate, ndilo lililokuwa jina la wakati ule, kwa sababu mwaka 1899 hata kwa mujibu wa tarehe ya humu nchini ilikuwa hakuna sehemu inayojulikana kama Kenya, ilikuwa ni East Africa Protectorate. Mwaka 1920 ndio Mwingereza alibuni koloni ya Kenya, kwa hivyo ikawa ni Protectorate and Colony of Kenya. Na hilo pia halikusawazisha kwa sababu kulikuwa na sehemu ambayo sasa hivi mwaita Lake Turkana, lakini wakati ule ilikuwa ikiitwa Lake Rudolph. Ilikuwa na mstari mwaka 1895 mpaka ulikuwa kwa wapi, bimaana ya kwamba sehemu zile za Western na Nyanza zote mwaka 1895 zilikuwa ni sehemu ya Uganda, kama ambavyo mwaka 1895 sehemu yote hii Kismayu, Barawa, Marka, Warsheikh, Mogadishu ilikuwa ni sehemu ya Kenya. Na kwa hakika mwaka 1895 DC wa Lamu ilikuwa iwapatikana Kismayu, na nao ushahidi naweza kuleta kwamba ilikuwa ukitaka kitu kwa DC paka uende Kismayu ndio upigiwe muhuri urudi Lamu. Mwaka 1899 East Africa Protectorate, natumai ishawekwa kwenye sehemu wewe unaotiangalilia na waiona wewe. Nitanukuu hii nyaraka ili kukuonesha utanabai wewe kwamba sikiza hii lugha iko hapa na yahusiana na kusimamia mali ya Waislamu, sio ya Waislamu waliopawa na milki ya Uingereza, ya Waislamu wenyewe waliojitolea, waliokuwa wamebarikiwa wakatononoka maisha yao, wakaweka baadhi ya mali yao kuwa iwafae aidha watu wao au iwafae umma kwa kuwafanyia mambo ya kheri. Nyaraka yasema na nanukuu, "Regulations made by Her Majesty's Commissioner and Consul General for the East Africa Protectorate with the approval of the Secretary of State under Articles 45(1) or 45I of the East Africa Order in Council 1897 and Article 2 au Article 11, itategemea unavyo, of the East Africa Order in Council 1899."
Naam.
Kisha chini maneno yasema regulations appointing a commission to administer Muhammadan Church property. Sasa nikizuia hapa, regulations made by Her Majesty's Commissioner and Consul General for the East Africa Protectorate. Kwa hivyo mipango ya kusimamia wakfu yamfanywa na mshauri mkuu wa milki ya Uingereza, bimaana ya kwamba kulitakikana Waislamu au kulikuwa hakuna Waislamu wa kuwaeleza yasimamiwa vipi mali, au Waingereza wantumia wastwa ile fursa ya nguvu waliokuwa nayo kupanga Watakavyo wao mali ya Waislamu yasimamiwe vipi, na wakaweka kwamba kwa mujibu wa ibara ya 45 sehemu ya I au Kiswahili wasema sehemu ya E ama sehemu ya kwanza ya East Africa Order in Council, amri ambayo ilikuwako katika baraza la ushauri, ibara ya 45 na ibara ya 11 ya East Africa Order in Council. Amri, order ni amri, ndivyo ninavyoitafsiri mimi, kwa walikuwa waamrisha wao. Kisha tena waleta neno regulations appointing a commission to administer Muhammadan Church, si Muslim property, Muhammadan Church property. Kisha chini wanaanza number 21, Waqf Commissioners Regulations. Kwa hivyo namna ya watakavyopeleka wakfu wao Waislamu sasa wamewekewa namna watakavyosimamia yale mambo. Asema whereas considerable property in the East Africa Protectorate has been dedicated as waqf by Muhammadan natives or has become waqf by process of law. Wakfu uliowekwa na wenyeji Waislamu wao waita Muhammadan, au wakfu ambao umetokea tu ukawa ni wakfu kwa sababu ya mienendo ya kikanuni,
Kwa hivyo jina ni Muhammadan Natives, ambao sasa hawa ni kina nani? Waislamu wenyewe.
Ndio walivyokuwa wakiwaita. Ndio unaona hata msikiti wanauita church wao, kwa sababu
Oh, right. Ndio wakasema hapa Muhammadan Church Property.
Shaona sasa,
Maana kwamba mali ya wakfu ya Waislamu na mali ya wakfu ya labda kanisa zimejumuishwa pamoja, ama mimi ndio naelewa vipi?
Ndio anakwambia wao ile Muhammadan Church, kuna church ya Kimuhammad.
Hakuna.
Sasa ndio nakwambia misikiti wakiita Muhammadan Church.
All right, all right. Okay. Sawa sawa. Ndio nafikiri jana nikawa nakuuliza kwa nini wakaita hivyo, na hiyo nukta nafikiri kwamba sikuipata.
Na huyu Sir Arthur Harding, huyu ndio aliotia saini mkataba tarehe 14 Disemba kwa niaba ya milki ya Uingereza. Yeye na Hamad bin Thuwain kwa niaba ya milki ya Omani na Zanzibar. Sasa atunga ya kanuni za kusimamia mali ya Waislamu
Naam.
ambayo anasema aidha kwa sababu ya East African Protectorate Order in Council zile mbili alizotaja za 1897 na 1899 au by process of law. And whereas it is desirable that provision should be made for preventing the diversion of such property or of any property which may hereafter become or be made waqf to improper uses and for ensuring its due administration. Kwa hivyo kwatungwa kanuni hizi ili mali ya wakfu yasije yakatumiwa kwa namna ambayo haiambatani na wenyewe walivyoweka matakwa yao.
Ndio.
Now therefore I, Arthur Henry Harding, jina lake hili, Her Majesty's Commissioner and Consul General, ndio mshauri mkuu wa milki ya Malkia, for the East African Protectorate, do hereby make the following regulations in accordance with Article 45 of the East Africa Order in Council 1897.
Ndio.
Kwa hivyo kulikuwa na amri ambayo iko kwenye baraza la ushauri lintoa amri hiyo mwaka 1897 kwamba iwapo kuna mali haya basi yasimamiwe hivi, na nitaleta ushahidi kwamba walitaka ushauri Cyprus na Misri. Jamani, mali ya Waislamu huko yasimamiwa vipi? Sasa ndugu Mwanzia, sasa hapa wanaendelea wao, aendelea kusema kuwa kwanza, the person herein after designated and their successors, watakokuwa ambao wapa baadaye utawaona majina yao, tumewapa majukumu Na watakaokuja kuchukua nafasi hizo baada yao are hereby declared to be a body corporate under the name or title of the Waqf Commissioners for the East Africa Protectorate.
Naam, tuko pamoja.
2, the first commissioners shall be the four persons, namely Salim bin Khalfan, Ali bin Salim, Muhammad bin Qasim, na Ali bin Umar. The said four commissioners and their successors are hereinafter referred to as the appointed commissioners.
Okay.
Hii ndio ukurasa wa jana tulioangalia. Salim bin Khalfan na Ali bin Salim ni mtu na mwanawe. Salim bin Khalfan na Ali bin Salim nikataja kwamba mpaka tutumie jina ambalo lajulikana zaidi, Sir Ali bin Salim. Sasa hili bin Salim, huyu Salim ndio huyu Salim bin Khalfan ambaye ni babake Sir Ali bin Salim na Saif bin Salim. Kisha huu wakfu ukawa wapelekwa namna hii, tutakuja angalia nyaraka nyingine, lakini ikawa ilipofika mwaka 1904 kukatokea matata ya kwamba pesa zaliwa. Sawa eh?
Ndio.
Nafikiri ndugu Javan akiwa anao ile nyaraka atatuwekea ili tupate kuinukuu kwa namna inavyofaa.
Vema. Mtazamaji, basi ikiwa unajumuika nasi kwa sasa, kumbuka kipindi ni Peupe, uko nami Jonathan Mwanzia, niko na mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, na kama unavyoona ni ukweli kuhusu mali ya wakfu, na ndio mambo leo tunayaweka peupe katika kipindi na mali ya wakfu. Hapa tunazungumzia mali ya wakfu ya Waislamu. Tumeona tarehe inapokuja katika masala ya wakfu kutoka mwaka wa 1899 wakati ambapo kukiwekwa kanuni za kuweza kulinda mali ya wakfu kama huu, na kwenda mbele tutaona ni namna gani ambavyo labda kanuni zile labda zilitumika ama zilikuwa na ulegevu gani, zilipuuzwa na kwenda mbele. Nafikiria kwamba tuna mambo mengi mengi ambayo tutaweza kuzungumza nayo katika kipindi kama hiki leo na kesho insha Allah. Na naona kwamba mko wengi mnaofuatilizia kipindi kama hiki, tuwasema asanteni sana kwa kuwa nasi, na tuwafanya hivyo tu kwa sababu ya kwamba tuweze kufaidika sote. So nataka kuamini ya kwamba ndugu yetu Bwana Javan Olo ashatuwekea moja kwa moja bila shaka ile hati ambayo tunaitaka.
Juu upande wa kulia kunaanza neno Zanzibar, alafu mwezi wa tano, May 2nd, 1904.
Naam. Naam.
My dear Sir Charles. Sir Charles ni Sir Charles Eliot, gavana huku kwa niaba ya milki ya Uingereza.
Gavana wapi?
Hiyo East Africa Protectorate.
All right.
Anamwambia, as a great proportion of the income derived from Waqf is misappropriated, I have decided with the approval of the Sultan to take the administration of it into my hands and put some competent European in charge with 2 or 3 reliable Arabs as assistants.
Sawa.
I would be much obliged if you would kindly allow Mr. Pouter, who I understand supervises the East Africa Protectorate Waqf, to send me a report showing the system on which it worked and what revenue the East Africa Protectorate derives from the administration. Yours very sincerely, A.S. Rogers.
Safi. Kwa hivyo hapa tupate maana kwamba kufikia mwaka wa 1904 tayari mali ya wakfu ambayo imewekwa katika usimamizi wa kina Khalfan waliomwataja ishaanza kutumiwa vibaya. Taib.
Na barua hii yaeleza kuwa hapa ndiyo milki ya Uingereza ya omba ruhusa kwa sultani na kwa gavana Sir Charles Eliot. Na yamjulisha Sir Charles Eliot kwa nimepawa ruhusa na sultani, ndio nakujulisha na wewe kama gavana Naomba tuingie kwenye haya mali ili yasifujwe zaidi.
Sawa sawa.
Miaka 5 baada ya kutungwa zile kanuni na amri za kuamirisha wakfu wa Waislamu, barua yatoka kwamba la, jamani, tusipoingia hapa hawa watazitezea.
Kanuni. Naam.
Sasa kuna watu mimi napendekeza, lakini pawe na neno Arab hapa halitumiki kwa maana ya Arab, kama vile neno church halikutumika kwa maana ya church. Neno Arab hapa latumika kwa maana ya Waislamu.
All right. Sawa sawa.
Ndio pale unaona kuja Arab school, Arab girls, Arab boys. Watu wakipenda wale wenye nia chafu ulirukia kwa nao, walikuwa na skuli zao hawa peke yao.
Right. Na ndio sasa unapata kuna yale mabadiliko ya kwamba unapata kuna neno Muslim school. All right.
Kama vile ninavyokuambia sasa kuna Mohammedan Church. Hivi Mtume Muhammad alijenga kanisa?
Hakuna. Nafikiria kwamba limeeleweka pale church wao wakirejezea misikiti kama makanisa.
Lakini alikuwa yu mgeni huyu, fresh from Uingereza, hajui afanya nini, hajui asema nini, lakini ana mamlaka, ana wasta.
Ndio.
Kwa hivyo anavyoongea yaonekana kulikuwa hakuna hata mtu kumbe huwezi kutumia neno hili.
Naam, kweli.
Kwa hivyo likapita vile vile watu, hey wallah bana, hey wallah bana. Sasa kwa mfano mwingine, miaka 5 baada yeye kutumia lugha ile, kwa barua pia andikiwa governor mzima wa Uingereza, na huyu bwana Rogers, A.S.
Ndio.
Rogers amwambia Sir Charles Eliot kwa bana, haya mali kidogo mimi naona mpaka sisi tuingie, na nina mtu kwenye fikra zangu kwa mimi na yeye tukiingia humu ndani na wakiwamo wenyewe hawa Waislamu humu tutaweza kuyapeleka na hayatafujwa haya mali. Kwa hivyo hapa hii barua yatupa sisi picha ya lini mkono wa serikali uliingia kwenye mali ya Waislamu, si Kenya.
Aiwa. Mwingereza.
Hapa hata yeye Mwingereza hajaitwaa Kenya kuifanya koloni yake, anaitwaa na akaifanya koloni 1920. Nataka Waislamu waelewe sana, kwa sababu sasa hivi kizazi kikubwa kilichoko hakijui tarehe hii. Ndio niliposisitiza jopo kwamba jamani, tusianze 1951, turudini nyuma, kuna vitu ambavyo ni muhimu pia vieleweke.
Naam.
Sasa serikali ya Kenya ilipofika mwaka wa 63 kupawa eneo hili liunganishwe na Kenya, walipawa na vitu vilivyokuwa mikononi mwa Mwingereza, kama na hivi pia tulikuwa tukivisimamia. Sasa kwa vile nyinyi mshachukua serikali, simamieni nyinyi, kama walivyopawa ofisi ya Chief Kadhi na mali ya wakfu pia ikawa under Attorney General's Office. Sasa ikawa lazima kwa vyeo vya hawa wazungu waliokuwa wakisema hivi, ikawa lazima PC yoyote wa Pwani na AG watakuwa ni ex officio members wa Waqf Commission.
Vyema, sasa kufikia mwaka huu wa ambao tumetaja wa 1904, wakati ambapo barua kama hii inaandikwa, maana kwamba kina manake pale kuna mwakilishi ambaye atakuwa ni mzungu na Waislamu kwa neno Arabs wawili ama watatu. Sasa kumaanisha kina Khalfan hapa sasa wanaachishwa wale mamlaka ambao walikuwa wamepawa. Aha.
Watakuweko wao katika hao watatu, lakini tuingie na sisi wazungu wawili, kwa sababu kama watumia wastwa wao, ile fursa waliopata na ile nguvu walionayo wataitumia vibaya kama hatuko sisi kuwa supervise wayaekaje haya mali.
All right. Aha.
Takuja zungumza, manake ni muhimu sana hii mada. Tutakuja zungumza kanuni ilivyopangwa na huyu Mwingereza. Yeye akawa ingawa dini yasema haifai kuuzwa, yeye akatoa mwanya kwa no, ikiwa yaonekana haina maana nini waweza uza hawa. Narudia tena Mwanzia,
Ikiwa ni katika kanuni sasa zimewekwa.
ndio narudia tena Mwanzia kwamba iwapo hujui hivi, wewe pia ukisikia kwa uzwa nyumba hujui mwanya uko wapi, ulibuniwa vipi, je, waloubuni ni Waislamu au ni watu wasio Waislamu? Kisha kwa suala, je, walikuwa na haki Waingereza kufanya hivyo walivyofanya?
Sasa mimi binafsi huwa yanistaajabisha sana mtu ukimwambia twende huku tuangalie huku nyuma, ye hajui, lakini hujitia kama yeye pia wajua, hataki yeye mwende ndia hiyo.
Naam.
Bana, turudi 1899 tuangalie haya mambo mvipi. Hankuwa hakuna mjuaji kama yeye na hawezi taka. No, Sheikh, tuzungumzie hii 1951. Sasa huku kama sasa akisikia yoyote aliyokuwa kwenye lile kongamano atajua leo siku ile kweli Stambuli alisema hivi, tukaona, angalia sasa yashambua twayaona, kwa sababu wangenipa muda nkawashambulia. Kwa nini turudi 1899? Pana makosa makubwa huku ambayo huwezi yarekebishia 1951.
Ajabu, ungeweza kuyakinaisha ama kuwakinaisha na muda wa dakika 3, dakika 4 wanaambia.
Tano kwanza, alafu akaniambia no, tatu tosha. Na sasa kuna mswada ushakwenda mpaka Attorney General's Office kwa sasa kurutungwe namna mpya ya kanuni zile zitakazosimamia mambo yale, na bado haya yako nyuma huku hamujatueleza. Tukiingia kwenye Mathias Cares report sasa, tukitiririka utaona mpaka zile faili zilizopotea hazijaelezeka ziko wapi, wala hatujaelezwa. Ikitajwa file number 45, hii ni namba ya faili, ilikuwa mali gani ndani ya namba 45? Hukutuambia ni nyumba, ni ardhi, ni nini? Na hii ya mwijabu tu, takuja nitakwambia nani na nani uko wakfu wake, naweza kukutajia mpaka plot number.
Na kama wenyewe huenda wakawa hawajui ziko wapi,
Baadhi yao waweza kuwa hawajui, wengine wajua, lakini wajua kwa kusikia tu.
wajua wengine wajui, ama pia waogopa kuuliza.
No, wasikia kwa nyanyake, kwa babu yake. Babake alimwambia kwamba tuna wakfu sisi, lakini alafu kwa upuuzi hakufuatilia. Ndugu Javanolo, naomba twende kwenye mwijabu wa wakfu, yani Mathias Cares report. Ndugu unayeniangalia, mtu mzima wangu, mamangu, mwanangu, twayazungumza haya na naomba kama jana mwenzangu Mwanzia alivyosema, haya tunayoyasema hatusemi ni tume iliyoko, twazungumza tume iliyokuwa kwa mwaka 1899 mpaka mwaka 1980, 1899 to 1980. Kisha tutakuja zama 1980 mpaka hapa tumfika wapi? Tutawaangalia watu walipao shilingi 50, walipao shilingi 150. Tutaelezana eneo ambalo huyu mtu aishi na alipa shilingi 50 kwa mwaka, ground rent, kodi yake ya kiwanda, aishi mahali kama hapa, alipa shilingi 50, wengine walipa shilingi 25 kwa mwaka. Ni kusema huyu mtu alipa shilingi 2 kila mwezi, karne ya 21. Kisha tutaoneshana baadhi ya watu ambao si Waislamu wala si wa Kenya,
Naam.
lakini wanzuia ardhi za wakfu na walipa shilingi 1000 kwa mwaka. Kisha tutakuatia wewe baada ya kukuonesha nyaraka zile, wewe utakata shauri, Muislamu ni sawa hivi?
Vizuri. Mwelekezi wetu Bwana Javan Olo, nafikiri utatuelekeza kutoka hapo. Nataka kuamini ya kwamba sawa. Nafikiri hati ambayo tunaikusudia ndio hiyo.
Haya, juu kabisa ndugu Mwanzia, utaniambia na nyinyi mnaoangalia hichi kipindi, The Waqf Commissioners Act Cap 109 ndivyo ilivyo.
Naam. Kweli?
In the matter of waqf executed by Mwanamkisi binti Mwidani Mwijabu Wakfu. Sawa, narudia, The Waqf Commissioners Act Cap 109 in the matter of waqf Executed by Mwanamkisi binti Mwidani, kwenye mabano Mwijabu Wakfu. Hii ndio ripoti ya Mathias Keah. Hayati Mathias Keah alikuwa yeye ni waziri mdogo wa fedha. Mwaka wa kutoka hii ripoti mwaka 1980. Mbali na hii ripoti, alafu kuna tathmini ya mzee wetu Mzee Umeya, Muhammad Umeya, ambayo alitoa kurasa 6 hadi 8 maelezo yake kuhusu maelezo ya Mathias Keah, yapi wakubaliana nayo, yapi hakubaliani nayo. Report on the inspection of the Waqf Commissioner's Register of Properties, account books, audited accounts, and audit reports and correspondence relating to the Mwijabu Waqf by Matthias B. Keah. Introduction, utangulizi. Asema Mathias Keah, na nanukuu, I visited the offices of the Waqf Commissioners along Moi Avenue, Mombasa, on 30th and 31st October 1980. I carried out an inspection of the books, papers, letters, audited accounts with a view to making a report specifically on points 1 to 15 contained in court order X11 ambao ni 12.R.8 relating to civil suit case number 455 in brackets OS of 1977.
Kwa hivyo kufikia hapo kulikuwa na kesi. Sawa.
1977 katoka court order kwamba mtu ende akaangalie vitu alivyovitaja Mathias Keah, yani books, papers, letters, audited accounts, ili aweze kufanya report with a view to making a report specifically on points 1 to 15. Sawa, contained in court order number 12.R.8 relating to civil suit number, ameitaja case number 455 in brackets OS ya 1977. Kwa hivyo miaka 3 kabla yeye kuja kufanya kazi hii kulikuwa na kesi, kukatoka na court order kwamba mtu aende akaangalia hivi vitu atoe ripoti. Present during the inspection were the writer, yani yeye Mathias Keah, Mr. Muhammad bin Umeya, Mr. Ail Muhammad al-Bashir ambaye ni part-time kwenye mabano, and the secretary to the Waqf Commissioners alikuwa ni Mr. Rashid Abdallah. Kwa hivyo waliokuwako kwa mujibu anavyosema yeye Mathias Keah kwamba yeye mwandishi, alafu alikuwa kwa Mr. Muhammad bin Umeya, alafu kulikuwa kuna Mr. Ail Muhammad al-Bashir ambaye alikuwa hakai sana kwa muda tu part time, and the secretary wa Waqf Commissioners alikuwa ni Bwana Rashid Abdallah.
Kwa hivyo tuseme kina Muhammad bin Umayya na Ali Muhammad wanafanya kazi katika
Hawa Mwijabu,
Mwijabu sasa hao.
baadhi ya familia Mwijabu wao wamo.
All right, sawa.
Mwijabu ni famili pana, wako England huko kina Rashid Mzee, Mea Mwidani, kina Hasani Joho upande wa mama, wako wengine wako Sweden, wengine wako Canada, wengine wako Nairobi.
Sawa.
Ni Mwijabu hawa
Kwa wengi ni mkubwa.
wengi sana, family royal. Sawa eh? The report, ibara ya pili ya hili. The report, I have pleasure in submitting my report on the inspection as follows, asema Mathias Keah.
Nafikiri mwelekezi wetu atatuwekea huo ukurasa ambao chini kidogo.
Ni ukurasa huo, ni chini tu. Register of Properties, Ibara ya 2.1 ni chini tu, yeye aipeleke juu kidogo, hatujatoka ukurasa ule ule mmoja.
Juu kidogo. Sawa sawa.
Register of Property anasema A, this contained 49 written pages. The secretary to the Waqf Commissioners said that all the properties subject of Waqf are entered in this register. B, all the 49 pages were perused and the properties relating to the Mwijabu Waqf were extracted and are shown as Appendix A of this report.
Sawa.
C, the information contained in the register is very inadequate. For example, there is no title deed number recorded. Further, there was no information relating to subsequent changes to the properties, for example, subdivisions. Neither was there any record relating to the cost or value of property shown in this register. This is an unsatisfactory state of affairs, as this information is fundamental and basis in any property register. Napenda kurudia.
Tafadhali. Hiyo C.
Okay. C. The information contained in the register, hiyo register ni kurasa 49, is very inadequate, haitoshelezi yale mahitaji yangu kama mtu niloletwa kuchunguza.
Kuchunguza.
Na for example, kwa mfano, there is no title deed number recorded.
Naam.
Moja hiyo.
Ndio.
Further, there was no information relating to subsequent changes to the properties, for example subdivision. Ploti mliozoea nyinyi ni block fulani namba fulani. Waqf commissioners walikuwa kwa wakati ule wanaisubdivide, wanatoa viwanda vine kwenye kimoja, zile namba haiko hii ya kwanza, hizi za pili je? Neither was there any record relating to the cost or value of property shown in this register. Hakuna hata thamani ya ile ploti ngapi. This is an unsatisfactory state of affairs, as this information is fundamental and basic in any property register.
Hairidhishi.
Licha ya wakfu ambapo na Uislamu hakuna kitu cha sisitiza kama kuandikishana.
Sana muhimu.
Bado namaliza kunukuu. D. It was observed that not all the property relating to the Mwijabu Wakf were recorded in this register. Mali ya Mwijabu pia si yote ilikuwa iko kwenye register hiyo. This, in my opinion, is contrary to section 10 of the Waqf Commissioners Act, Cap 109. Haya niliyowatajia, asema Mathias Keah, kuwa ni kinyume na matakwa ya sehemu ya 10 ya kanuni za usimamizi wa wakfu ambayo ni Cap 109. Sawa?
Sawa.
Na narudia ili mtizamaji apate kufahamu, hii ni mali ya Mwijabu tu, hatujazungumza mali nyingine. Twende ukurasa wa pili, ndugu Javanolo, huku mimi na huyu tukitathmini haya tuliyoyasoma.
Kwa hivyo kufikia hapo ni kwamba ni wazi ripoti yake, na kwa namna labda utakavyotiririka kati ya mambo ambayo ameyataja hapa, kama kusema kwamba labda hakuna rekodi ya labda iwe ni nambari, labda ile thamani kiwango hata ikiwa ni cha hela cha wakfu kama ule, mali kama ile, akikuorodheshwa kisawasawa, yani mianya tu mingi tu sana Katika ripoti kama hii, na nafikiri kwamba kwenda mbele itakuwa ni wazi wazi.
Na ndio nakwambia hii 1980. Kumbuka tunaanza na 1899, alafu nikakwambia kwamba wazungu miaka 5 baada ya kubuni kanuni za kusimamia wakfu 1904 wamwambia Sir Charles yule na Sultani kwamba bana, haya mali yapibwa,
Hiyo ni
itabidi sisi tuingie hapa sasa tuwazuie hao.
kwa hiyo hiyo ni 1904, miaka 5 baada ya kuwekwa kanuni zile, mali imeanza kutumiwa vibaya, na sasa tuko katika miaka 80
Na bado sijakuonesha ya 1910 ibidi mmoja asta resign, yani awache kazi, kwa no hivi ninavyokwenda si vizuri,
katika ofisi ya commissioner.
katika wazungu walioingia kwa watayalinda.
All right.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Tunakwenda sasa ukurasa wa pili wa hayo maneno. Ushakuja ukurasa wa pili, sio?
Bila shaka tuko hapo.
Account books for the Mwijabu Wakf. Napenda tu kusisitiza kwa sababu watu wengine vitu kidogo huwa viko slow. Mara weza ona twazungumzia wakfu hawa walioko sasa, twazungumzia mwaka 1980. The rents register was produced for inspection, asema Mathias Kea. Register ya masuala ya kodi inayolipiwa ile mali ile ya Mwijabu nilipawa mimi ili kuangalia angalia ndani. The section relating to the Mwijabu Waqf extended from account 8/1 to 8/7 of the rents register.
Sawa.
The rents register showed for all properties generating rent details relating to the plot number, the size of the plot, its location, and the rent per month or per annum. It also showed who the tenant is.
Sawa.
The details extracted from this register relating to the Mwijabu Waqf are contained in Appendix B attached to this report. It is for noting that some of the plot numbers shown in the rents register are not shown in the property register. It would be expected the plot numbers would be identical in the two registers. B. Also produced for inspection was the Waqf Commissioner's nominal ledger. The Mwijabu Waqf rental income was shown as account number 7. This is the account in which is recorded the rental income received from the Mwijabu Waqf properties as well as expenditure relating thereon. No other income such as the Mwijabu Waqf share of interest was recorded. Such other income is recorded in the General Administration Fund au utaona GAF account. Sijui waelewa hapa sasa.
Kabisa, naam.
Ngoja pengine inkupita.
Labda kwa faida ya mtazamaji vile vile.
This is the account in which is recorded the rental income received from the Mwijabu Waqf properties as well as expenditure relating thereon. Niko B hapo eh? No other income such as the Mwijabu Waqf share of interest
Was recorded.
Was recorded. Pesa walizokuwa Mwijabu wapata zilikuwa zawekwa benki ambazo zatoa interest. Kwa hivyo sikuona hisabu ya kwamba katika hii interest hizi zilikwenda kwenye Mwijabu, isipokuwa niliambiwa such other income is recorded in the General Administration Fund account, kwa kitakachopatikana kutokana na riba inayotokana na pesa zenu, hii tutatumia sisi kupelekea mambo ya administration ya
Vyema.
mambo yaruhusiwa au hairuhusiwi, mtaatia wenyewe wasikiao. Sawa, 1980 mambo haya.
Ndio.
C, From the ledger, it was observed that the only income accumulating to the Mwijabu Waqf, and I presume to all the other waqfs, is the income from rented properties. In answering a question put before him as to why there is no share of deposit interest credited to the waqfs, the secretary stated that deposit interest and any other income that might accumulate or come into the possession of the Waqf Commissioners is credited to the General Administration Fund account. Iwapo kwaja riba yoyote, sisi hutukua ikawa katika kupeleka hii ofisi ya wakfu, ile riba sisi hutumilia huku, lakini tunaipa jina la kizungu General Administration Fund. In my opinion, asema Matthias Kerr, this treatment is incorrect.
Fikiri mwelekezi wetu atupeleke juu kidogo kwa faida ya mtazamaji. Tuko B hapo na nafikiri kwamba tuko C kwenda mbele.
In my opinion, this treatment is incorrect. The excess of rental income over expenditure on the Waqf mosques and properties should be placed with banks on deposit or otherwise invested, and the interest accumulating thereon should be credited to each individual waqf. The Mwijabu Waqf, therefore, should be accumulating income not only from property rents but also from deposit interest or investment income. D. It was observed that the Waqf commissioners charged a commission for the collecting of the rent and for managing the Waqf. This is at 10%, but there is contemplation to increase this rate. Also, outside the Mombasa Island, the rent on Waqf properties are collected by agents who also charge 10%. Mwisho wa kunukuu. Sasa bado hatujafika kwenda ndani Mwanzia, bado hatujafika kwenda ndani.
We? Maanake kuna appendix A na kuna appendix B ambayo sasa ndio ziko na maelezo zaidi.
Unajua hata bado wewe hujaiona hii ripoti Mwanzia. Hii ripoti ya Mwijabu kwa ufupi, ripoti yenyewe tuseme itakuwa ina kama kurasa 18. Kwa hivyo tunasoma kurasa 2 tu, hatujafika kwenye hizo faili ni ipi na ipi na ipi impotea.
Ndio.
1980 huyu Matthias Kerr kwenye kurasa hizi mbili ataja sehemu ambayo tukiingia hapa sema, in my opinion this treatment is incorrect. The excess of rental income over expenditure on the Waqf mosques and properties should be placed with banks on deposit or otherwise invested, and the interest accumulating thereon should be credited to each individual waqf.
Tayeb. Vyema.
Kwa hivyo deposited iwe yazaa au iwe invested iingize pesa zaidi. Ndio jana nikakuuliza kama wakf kwa value hizi za zamani kuna 10 billion, ni benki gani nchini utampelekea umwambie mimi nina mali ya kiasi cha bilioni 10, nilikuwa naomba unipe mkopo nikopeshe ili ni invest nijenge jijumba moja hivi niliite Mwijabu Towers kwenye kiwanda cha Mwijabu ghorofa 10, niligeuze badala ya kuleta 600,000 leo laleta milioni 4 mpaka 10 kwa mwezi. Sasa 1980 mambo haya, lakini 1980 mpaka leo ni miaka 41 Mwanzia.
Bado hakujageuka mambo haya, yani bado watu hajafikiria kuinvest wenyewe. Mwijabu hamwezi kuwaita mkaambia jamani, hapa pana kiwanda kikubwa. Na bado nakumbuka jana nilikuonesha kitu hapa kwa siri, map ya Waqf Land Kilindini Road, bado sijaitoa hiyo, nitakuja ileta tuioneshe, alafu yoyote anieleze hii ardhi ikali ya wakfu, kama la aloiuza nani?
Ndio.
Sasa ndio
Na imejengewa kitu gani ama imetumika vipi? Majengo yaliyokuwa hapo, nafikiria kwamba ikiwa utaonesha na watu watajua ni majengo gani yaliyomo katika eneo hilo ambalo utakuwa umetuonesha katika ramani. Watu
wenyewe kila mtu atajaza mwenyewe.
Naam.
Mwanzia hata usisukume mambo haya.
Karisa wa Mombasa sema anafuatilizia online akiwa Nairobi.
Shukran sana Karisa.
Kutoka jana yuko Nairobi huyu bwana. Ali Salmin Salim, asante sana Izashara vile vile. Sema asalamu alaikum Profesa Stambuli na Mwanzia, anasema Allah kuzidishia afya njema, umri uzidi kutunufaisha na kutuelimisha na kutukumbusha tuliosahau.
Wa alaikum salam. So
God bless you, asante sana.
shukran.
Bamkwe Bukina huyu anasema asalamu alaikum, anasema brother Mwanzia na mzee Stambuli, natumai mwazima, anashukuru naye yuko sawa sawa.
Wa alaikum salam.
Maro Kadri Bakshi anamkuu anasema asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bila shaka ni baadhi tu ya zile jumbe ambazo miongoni mwa zingine ambazo nazipitia. Likes zenu ziko nyingi tu sana, kina Jaffer M Jaf, kina Rosemary, kina Abdurrahman Muhammad Chanda, Saidi Mfaume, kuna Jinaro Laxley, kuna Ali Bakari, kuna Omar Muhammad, Ali Lalila, alright? Ali Lalila, sawa. Salim Kingi Mwakitete, kuna ndugu yangu hapa nafikiria kwamba utanisaidia kwa haya maandishi ya Kiarabu. Haya.
Muhammad Umar, Muhammad Umar huyo.
Asante, shukran. Jamani, Kiarabu bado sijabobea, mengine ananipita. Jagwa Junior, asante sana. Kuna Hassan Ali Omar, asante. Ahmed Hassan, shukran. Kuna Alfred Rashidi Ikini, kuna Salim Changu na kuna Babu Usudi miongoni mwa wengine takuwa tuna waangazia. Basi mambo ndio hivyo yalivyo, nafikiri umeweka peupe kwa kiwango kikubwa.
Nataka sasa kwenda tena kwa ujumla, mbali na Mwijabu tu.
Naam.
Pana wakfu wa Abdallah Shimbwa,
Mhm.
Hamed bin Sheikh.
Naam.
Kuna wakfu wa KM Rikesh,
Mhm.
Mwijabu,
Mhm.
MS Bamkele,
Mhm.
SR Daran.
Mhm.
Kuna wakfu wa Shikeli,
Naam.
kuna wakfu wa Rashid Sud, kuna wakfu wa Ali Mutafi,
Mhm.
kuna wakfu wa Mandri, kuna wakfu wa Said na Atiya, kuna wakfu wa Fadhlu Khalfan, kuna Naaman Bashekh, kuna Aziz bin Juma Muhunzi, Mwenye Kombo, Salim Khalfan, Ali Mkaddam, Muhammad Abud, Duweki, Rashid Sud, Salim Khalfan, Nasir Suleiman Al-Bakri, SG Daramki, Abdurrahman Bashekh, Ali bin Nasr, Islam bin Ali, Haji Ferunzi, Abdallah Maki, Sheikh Bate, Juma bin Abdallah, ambaye Juma bin Abdallah mali yake nyingi ndio iko na wao ambao si wa Kenya lakini pia si Waislamu.
Mhm.
Zaidi ya watu 30 walipa 1000 kwa mwaka, kama wanzidishiwa labuda ni sasa.
Wewe
Alifumo. Kisha Lamu kuna Pwani, kuna Rodha, kuna Nasef bin Salim. Haya kwa ufupi ni mambo ambayo nawaeleza wanaotufuatilia hivi sasa kwamba
na Malindi?
Ziko, tutakuja.
Ziko. Okay.
Mimi nagusa gusa tu Mwanzia, lakini naahidi kwamba safari hii tutatiririka. Kisha haya ya Waqf Commission, kuna na nyakfu ambazo zimo mikononi mwa watu binafsi, wakitukua wantukua kwa jina la kwamba wawalindia Waislamu,
Kisha inakuwaje?
kisha huwa hata Waislamu wenyewe hawajui. Sasa unaona swala lako, pana ubaya kama hata kama si Waislamu wote wenyewe wenye mali hii wapelekewa ripoti kila mwaka kwamba mali yenu tumfika hapa, au ndooni boardroom tushauriane, jamaa tuweza invest kutokana na mali yenu. Kwa nini nakusomea 1899 regulations? Kwa sababu baada ya pale ni kama ya mali yankuwa ya serikali, si ya wale waliokuwa ni famili. Na ukienda ukiulizwa utaambiwa iliandikwa wakfu khairi, hii si wakfu ahli.
Na kanuni za wakfu khairi na hiyo nyingine uliotaja yote ya kwamba familia na labda wakfu huu ni
Ngoja ngoja hata tusifike huko Mwanzia,
nataka nilete ya kwamba ikiwa watajibiwa hivyo, watajibiwa kwamba huu wakfu bana ulitolewa na ukaachwa, ni kwamba ni wa kusaidia Waislamu kwa jumla. Wakfu ulitolewa labda kusaidia familia, nyinyi kama familia. Kwani inapokuja katika nyakfu zote mbili, vitengo vyote viwili, kwani kanuni si ni zile zile ambazo tumezisoma?
ni zile zile, lakini bado ni ndefu ile. Lakini nataka kukuambia kwamba hivi babu yangu au babangu kama anaandika wakfu anasema huu wa kheri, we hata huwezi kunipima mimi kiwango changu cha fahamu na elimu yangu, we hunishauri na mi najua we usimamiaye, we hunifiki mi kwa elimu hiyo na maarifa. Mwijabu ama profesa amejicommandant wa GSU, ana watu wako maulaya
So what is happening? Yani hivi sawa, ikiwa labda mzee wangu
watumia mamlaka ya serikali kutawalia mambo ya watu bila ya kuwashauri.
Na mimi natambua ikiwa nitapelekwa hivyo, natambua haki zangu kwamba kuna kanuni na sheria ambazo zinanilinda.
Watu watambua, lakini hawajui wafanyeje, waona washindwa nguvu.
Na kweli tumefikia hapo.
Sasa ndio nikakwambia kwamba safari tukishikilia mrengo huu tutawaita na wahusika kwenye kipindi.
Vyema, itakuwa vizuri sana.
Tukizungumza Mwijabu, tutamtukua Mwijabu tumweke hapa kwa ajieleze. Kuna mwapata ripoti zozote kila mwaka, mwapata hesabu bamkele bamkele mwapata, shibua shimbwa shibua shimbwa mwapata, au akipawa Mwanzia, wengine nyote mkitaka ni hivi, msipotaka ni hivi, kama mnapo pa kwenda nendeni.
Na ndivyo inavyoonekana, labda hao watu wanapeleka.
Na narudia, serikali haijui kwamba haya mambo yaenda hivi, kwa sababu ni ex officio member hawamo. Sema mimi kila nikienda kule juu najipendekeza, alafu namwelesha mheshimiwa, bwana, kuna watu wengine wanaleta maneno sana, na wewe mwenye mali hujui njia ya kumfikia muhusika, attorney general au regional coordinator, wewe wacha kwenda, au una ghadhabu hata hujui mfuate nani, ambapo kendo kijeleza, mimi ni Mwijabu, tuna mali haya huku, lakini hatushauriwi, hatuletewi hisabu wala ni kwa sababu tunaambiwa mali yote iangalie kheri tu. Je, katika Mwijabu wajukuu kama wengine hata hawajiwezi, si kheri kuwasaidia? Au kheri hii huwa alafu ansema kwamba no, watu wangu siwape kabisa kheri, watendee wengine tu. Waweza kunithibitishia kwamba babu yetu au baba yetu anasema si tusipawe?
Haingii akilini.
Okay, hata kama inaandikwa, nisikize Mwanzia, hata kama inaandikwa sasa, ukiniambia wewe yatosha,
Haingii akilini. Nionyeshe na ithibati.
very good, lete hiyo hati mzee anaandika kwamba hichi kitu ni cha kheri, toa.
Hakuna.
Sasa sisi ndio wenyewe tupe photocopy bwana, jamaa tujue, tuzungumze pia nyumbani kwamba hichi kitu kumbe grandfather. Kwa nini wewe unkizuia alafu hutaki hata kunipa mimi nione kunaandikwa nini?
Very sad indeed. Na ndio maana Omar Muhammad anasema very sad. Anasema 25 to 50 land rental a year, even in mass they don't accept this price. Huyo ni Omar Muhammad, na kuna ndugu yetu ambaye ni Jafar M. Jafar anasema very sad indeed, na nafikiri kwamba ni kati ya wale ambao na twasema kila wakati weka mambo haya peupe, jamani, ulikokoteze mzee wangu ili sije ukaleta jazba huko ikawa watu wakapandishana ikawa ni
Hakuna jazba, nakwambia haya ni 1899 to 1980 yafanywa hivi. Wengine washakwenda mbele zake, waona Mungu wao watajua huko mbele.
Lakini atikiwa tutakuwa tunazungumzia katika nukta kama hii, si nataka kuamini ya kwamba kuna vizazi vyao vya kutoka miaka hiyo mpaka kufikia hivi sasa, si lazima
Nakwambia kuna profesa, kuna ma ex commandant wa jeshi, commandant juu ambaye yeye na Moi very close, profesa ambaye ni mwalimu wa Profesa Anyang' Nyong'o ni Mwijabu, Mzee Muhammad Umea na wanawe wako prominent personalities. Nakwambia inakuja mpaka kwa kina Abu na kina Hasani Joho upande wa mama yao kule, unakwenda kote huko. Mali iliyoko ya Mwijabu ni nyingi, licha sasa hizi ambazo zintezewa, hatujajua kuna kilichouzwa. Je, katika zile faili tutakapotiririka na Mathias Cares report zilizoambiwa yeye hakuzipata, ilikuwa ni faili za ardhi za nani, za mali ya nani?
Katika streaming yetu pale kuna ramani ambayo imewekwa.
Ndio haya ni hayo niliyokuambia, Kenya haijabuniwa. Kenya
Haijabuniwa. Nafikiri mwelekezi wetu umeitoa hiyo, iregeshe tafadhali.
Kwa nini nakwambia Kenya haijabuniwa? Kwa sababu ile ni before 1920 ramani ile.
Sawa, nafikiri ndio hiyo.
Jubaland, Tanaland, chini kuna Sayyidi Province. Sasa iangalie Kenya.
Kenya ilikuwa ni Nyeri, Embu, Fort Hall, naona kuna Thika pale basi.
Sawa. Juu ni Northern Frontier. Naivasha nini, hii ni mali ya Masai huku ilikuwa. Sawa. Lakini hapa huu mpaka wa Naivasha huu ukija mpaka huku chini mpaka ushike Tanzania, upande wa magharibi huu wa kushoto wote ulikuwa Uganda mpaka 1926 Mwingereza akaurudisha Kenya. Kama ambavyo Jubaland na hii yote ilikuwa ni Bajuni Land mpaka 1925 Mwingereza akaitia Somalia. Sasa mimi ninaposikia Somalia wadai kipande hichi, huwa nikiangalia hii map yanichekesha. Yaani hivi nyinyi nyote mlioko kwenye mamlaka nchini hamujui hivi?
Hamujui kama kuna mepu kama hii.
Kuna haja ya kesi sijui kupelekana Hegi sijui wapi. Sina kutolea hii ung'ang'ane nayo tu.
Kwa hivyo Ukamba ilikuwa ni Kibwezi, Makindu, Sultan Hamud,
Yaani wewe unaiona huko tu.
Kiu, Machakos. Sasa si ni kwetu.
Ngoja ngoja. Oh, yaani hiyo tu peke yake ndio ikugusa.
Kwa hiyo Nairobi ilikuwa Ukambani.
Sijui.
Vile hiyo iko ndani, iko katika himaya ya Ukamba pale. Nairobi, Ruiru, Kiambu zote zilikuwa ndani ya Ukamba. Yaani hata ikiwa labda zilikuwa upande huu mwingine kwa kiwango fulani, lakini na
Ni Masai, ni area ya Masai ya Nairobi. Mpaka huko Naivasha juu ilikuwa ni Masai land. Alafu kuna agreement mbili, 1904 na 1911, na naweza zileta pia uzisome. Wajua Manzia, haya mambo nakwambia kila siku, masuala ya hamasa hamasa,
Iki cha chini Said ndo kilikuwa kiko katika himaya
mamlaka ya Sultan kwa niaba ya wenyeji.
Sultan. All right.
Sasa Governor Law, unaona juu upande wa kushoto juu, transferred from.
Uganda 1926.
Sasa ndani ya Lake Rudolph kuna mstari ukuja mpaka upande wa Pokot hii T, utaona 1895. Huu unakuja mpaka Tanzania. Kwa hivyo kipande hichi cha magharibi hichi Turkana, Pokot, Mount Elgon, Marakwet, James, Tugen, Elgon.
Pokot, naam.
Unaona hizi zote Nandi nini zote Kisumu, Luo, Kisii, Waganda hawa mpaka 1926 ndio Mwingereza awarudisha Kenya.
Nandi, Teso, Luya, naam, Kisumu, Luo. Ala.
Vile nikikwambia Moody Awori na Aggrey Awori ni ndugu, baba mmoja mama mmoja, mmoja ni Mganda mmoja ni Mkenya, huo uelewi. Sawa.
Nishakupata sasa.
Aya, sasa iangalie huku upande wa kulia karibu na nembo ya Al-Shifa hapa juu, 1925 transferred to.
Italian Somaliland.
Kwa hivyo kabla ya 1925 ilikuwa hichi kipande ni cha wapi?
Kilikuwa ni cha Muitaliano.
Kilikuwa ni cha Wabajuni hichi kipande, ndio Jubaland,
Na kwa nini Italian Somaliland?
kwa sababu wao Waingereza walisaidiana wakati wa vita nini, akampa kama zawadi wabadilishane. Mwingereza alikuwa akipambana na Mjerumani vita vikuu vya ulimwengu.
Mm.
Sasa hizi atoa zawadi. Naona mpaka wa Kenya na Uganda ni hapa neno Masai hapa chini ndio yafika kwenye Tanzania.
Ndio maana utapata kuna Wamasai Karamojong wa
Karamojong na nini ni Turkana kule, sasa ni Uganda Karamoja, huku ndio Turkana.
Turkana, Uganda.
Sasa Masai kuna Watanzania na Wakenya, kuna Wajaluo wa Uganda na Wajaluo wa Kenya.
Sana.
Ndio vita vinavyokuja Migingo, nyi maona ni uvuvi. Kenya wana nafikiri 6% tu ya Migingo ya Lake Victoria, 94 kwenda Uganda na Tanzania. Sasa hii 4% ndio kama ni 6 ndio unawatisha Waganda. Ni springboard kwa sababu kuna Greater Luo, Acholi Lango ni Wajaluo, na huku kuna Luo na kuna kina Garang kule South Sudan. Kwa hivyo wao wanajua kwamba wao wanataka kuweka Greater Luo, wanaogopa. Kwa hiyo ndio Museveni huwa hapendi mchezo kipande hicho. Na Garang amelelewa kwa mzee Oginga Odinga, Alice Lakwena kwa Odinga Odinga. Sasa unaiona hiyo Greater Luo, kama ambavyo kuna Greater Somalia ya Somalia, Somaliland, Puntland, Djibouti na Northeastern. Lakini ni masuala ya historia. Nimekuonesha yale kwa sababu tunazungumzia wakfu na kwamba la wakati fulani watu walikuwa kitu kimoja, Waingereza wakatugawanya, na ni historia ambayo haisemwi skuli, haisemwi madarasa, haizungumzwi misikitini.
Hivyo Mwingereza yeye alikuwa akifanya vile anavyotaka.
Anajua kama huwagawanyi hawa watawali,
Divide and rule.
lakini ukisema unao shahidi. Sasa Muislamu aelewe na asiye Muislamu aelewe kwa ngoja ngoja, Mwingereza amfanya makosa, ankupa mali ya hawa, alafu na wewe waekea amri. Sasa usiwape Waislamu kwanza, waite hizi famili husika, kaa nao hata wiki mzungumze, mali yenu ndio haya jamani. Mwingereza alifanya fanya shagala bagala zake akatitia kwenye serikali yake, alafu akaitia serikali ya Kenya. Hebu zungumzeni, tuafikiane, mwataka kuhusishwa mambo haya, na hakuna atakayekuwa Wakf Commissioner, lakini Wakf Commission ishauri wahusika kuhusu mali yao. Hakuna atakaye cheo cha ukomishna.
Tayeb. Nafikiri kwamba na kwa nini hawafanyi hivyo?
Sijui, nafikiri swala tutawauliza wao wakati ukifika. Mimi sijawahi kuwa commissioner.
Ama tutawauliza hao ambao tutawaleta hapa. Maanake nitaka kuamini kwamba lazima wamefuatilizia na kuna vile wamejibiwa. Kwa hivyo nafikiri kwamba katika Peupe tutataka kujua wanaambiwa nini.
Basi watakwambia wenyewe
Inshallah. Kuna ndugu zetu wengi, kuna Umi Abud anasema yuko online, asante sana kama kawaida. Kuna ndugu yangu hapa ambaye namtafuta, kuna Hassan Muhammad anasema tuko pamoja, shukran sana. Kisha anasema nani huyu? Ni Ali Salmin Salim anasema Allah akuhifadhi Profesa Stambuli, gumzo lako la historia muhimu sana, yahifadhiwe kwa vizazi vitakavyokuja. Iko siku haki ya Waislamu itasimama. Kweli itakuja kufika wakati ya kwamba
Wajua Qurani, Jonathan, ina mambo huwa yaeleza, unaona kiitwa Qurani al-Hakim. Mimi nilivyofahamu, ili iweze kuhukumu ina hikma, kama ambavyo wewe ukipawa daraja ya kuhukumu kitu ni kwamba una hikima Mungu amekujalia.
Bila shaka, bila shaka.
Kwa hivyo ikiitwa Qurani al-Hakim ina hikma sana kwenye maneno yake, na yataka kuangaliwa kama vile ninavyosema kila siku, ikamuliwe, itujwe, ili iangaliwe krimu na manufaa yake. Qurani yasema wala talbisul haqqa bilbatil wataktumuna alhaqa wa antum ta'lamun. Lima talbisuna alhaqa bilbatil wataktumuna alhaqa wa antum ta'lamun. Mwanzo imeanza wala talbisul haqqa bilbatil wataktumu alhaqa wa antum ta'lamun. Msitanganye haki na batil, kitu kisichokuwa haki, na wala usifiche haki ili hali wajua. Kisha yauliza sasa, lima talbisuna alhaqa, kwa nini mnaficha? Kwa nini mnachanganya haki na batil? Na kwa nini mwafita haki ili hali mwajua? Sasa hizi aya ni za kuhusu Yahudi kwa sababu ndivyo walivyokuwa wakifanya. Mungu aileta hikma, asema na Mtume Muhammad yale aliyowaambia Mayahudi na walipokosa alivyowauliza, kwa sababu mwanzo aliwaambia msitanganye haki na batil na msifite haki ilhali mwajua. Kisha akawaambia baada ya washatia makosa hayo, kwa nini mwatanganya haki na batil? Na kwa nini mwafita haki ilhali mwajua? Na sinawaonya mimi. Sasa kama ilikuwa yaelezwa Muhammad kuhusu Mayahudi, wale wakati ule ndio walikuwa na vitabu vya kulekeza watu. Sasa aelezwa stori hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu haki inkuja kwa Waislamu.
No.
Kwa hivyo yageuka hikma ya Qurani, yamuuliza Muislamu kwanza, yamuonya, ewe Muislamu, usitanganye haki na batil na usifite haki ilhali wajua. Na lau utafanya basi ujiulize hili hili suala, lima talbisuna alhaqa bilbatil, mbona sasa tena mkuwa watanganya haki na batil, na nakuonya usifanye hivyo, na wafita haki, wataktumuna alhaqa wa antum taalamun, na wewe wajua kwamba hii ni haki, waifitia nini sasa? Ndio aya ambayo mimi huwa yanipiga kwenye moyo mambo haya, ikawa najiuliza, mbona Mungu anifanya mimi njue, hawa watu wote mbona hawakujua?
No.
Na naomba nisikizwe kwa makini hapa Mwanzia,
Nafikiri ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu kakupa na mashallah kwamba wewe umeupita, manake katika nukta unaotaja kwamba wewe unajua kwamba haki ndio hii. Kwa namna tunavyofanya hapa ni kwamba wewe watangaza haki
na sitaki kitu upande wowote, na kama ningekuwa nataka basi hata kama nkumtafuta anayezila nikamwambia, wewe bwana, mimi nina ushahidi, nipige changu nyamaze.
bila shaka.
Lakini na hii haki kuitoa nkampa yoyote, nachelea kumuudhi Mungu, kwa sababu nawaona watu wakipawa wanavyotumia kwa maslahi yake binafsi. Si vitu vya babangu, si vitu vya ukoo wetu, lakini viko kwenye mikono yetu. Kwa hivyo ni muhimu sana tuhakikishe haki imfika pale ipaswapo kufika, na shahidi ni Mungu na malaika, hakuna kuogopana. Sasa sijui kwa nini tukizungumza maneno kama haya, wewe unisikia badili ya kufurahi iwe ya kutia utungu, utake kuniwekea chuki, utake. Kwa nini basi kama ulikuwa wayajua hukuyasema wewe mpaka mimi nasema mimi?
1980 mpaka leo miaka 41, mbona sijasikia mtu akisema maneno, si msikitini, si madarasa, si kokote.
Kwa hivyo iko siku haki ya Waislamu itasimama, iko siku kulingana na Ali Salmin Salim.
Kwa uchache ngaa milioni 6 kwa mwaka zaingia ngaa.
No.
Sasa hizi milioni 6 huwa mwatengeza misikiti tu, kununua mazulia na kulipata. Kuna majumba wenyeji hawajui tu, lakini yabomolewa yakijengwa, yauziwa watu ambao wageni. Sisi wenyeji tunajua huyu ankuja juzi ajenga sasa ghorofa 4 6. Ndio waona Old Town kwa fura mashimo ya maji ya choo tu, watu wajenga juu ya chemba, mitaro yenyewe pipe ndogo kama ya kupitisha maji ya kunwa. Hakuna semaye, kila mmoja ajitia hajui. Watu wajenga usiku nini, ana wakubwa fulani serikalini hawajua ya wanao mkononi. Ye mgeni fidhuli, jeuri, watu hawalali na watoto na vumbi usiku, ajenga usiku mzima ye.
Lakini kapewa hiyo nafasi na ruhusa na nani? Katika sisi, mmoja katika sisi.
Sijui sasa.
Nasikitisha. Nafikiria kwamba mambo mazito hayo ambayo umeyazungumzia leo, na nafikiria kwamba taa yatosha kwa hayo kwa leo. Tafadhali, nafikiria kwamba ukitupatia kidogo na ithibati ambayo umetupatia, nataka kuamini ya kwamba kesho insha Allah nafikiri tutazama ndani zaidi. Kwa hiyo nukta kidogo, nafikiri kwamba watu watafakari kwa uzito na ithibati tuliotoa. Na kumbuka kipindi hiki si kwamba tikikiisha jamani mambo ambayo itakuwa tumeyazungumza hapa yankwisha, la, unaweza kwenda katika bila shaka kumbukumbu zetu katika ukurasa wetu wa Facebook Al Shifaa Online TV Kenya, na utapata kipindi kama hiki, utakiregelea kwa mara nyingi unavyotaka. Kwa hivyo na sisi hapa nikiwa na mzee wangu huwa tunaweka mambo peupe. Labda mimi nitakuwa sina la ziada, ila mimi najifunza mingi sana na mambo mingi sana, na katika kipindi ambacho nimepambana nawe katika masala kama haya ya idhaa, nafikiri ya kwamba mengine nikawa nimesahau, lakini wakati mwingine tunapokutana hivi sasa kama hivi sasa huwa wanikumbusha mbali, na nafikiri ya kwamba nami pia huwa nafurahi jamani, usione ya kwamba mimi nakaa hapa ya kwamba mambo haya nayafahamu, la, nami pia huwa unanipatia na unanipatia changamoto mzee wangu, manake nakuwa najua haki na mimi sasa nisipoenda kuitangaza kule nje, manake wewe peke yako hutaweza. Mimi mwanzia ninapojua pia lazima niende nikatangaze, manake nimejua ile haki kwa iko wapi.
Waja Mwanzia, mimi na wewe tumejuana kutoka kwenye maidhaa idhaa.
Mm-hmm. Sana sana sana.
Na kwenye idhaa naweza sema mimi kuna wakati ilikuwa mji huwa untulia huu, hautoki watu wala hawatembei mpaka kumalizike kipindi.
Mm-hmm.
Sawa.
Ndio.
Lakini najua mimi nikisema maneno haya Mwanzia, kuna watu ambao maslahi yao huwa nayahatarisha.
Mm-hmm.
Suala langu ni kwa sasa baina ya wewe nayahatarisha maslahi yako na wafanya dhulma na Mwenyezi Mungu, wewe waona ni mche yupi? Kama ingekuwa ni mtu ambaye sina hisia, pana haja gani mi kuendeleza mambo haya kila nikipata fursa nasema yayo hayo na hakuna asikiaye? Mimi sikutolewa nyongo pia, singekuwa nishachoka. Mbona kila nikipata fursa nayarudia na narudia neno langu la jana Mwanzia.
Mm. Mm-hmm.
Najua kwamba kuniunga mkono huwezi kuniunga mkono kama mimi nahatarisha maslahi yako. Sasa nakuomba kwa unyenyekevu, heshima na taadhima, basi nipinge, sema mrongo huyu,
Mm. Mm-hmm. Na kwa ithibati ambapo iwezekani. Na nafikiri kwamba changamoto nyingine jana ulioitoa kwamba baadhi ya kwa namna unavyosema kwamba linawagonga wengi, basi pata fursa na wewe ya kuweza kujirudi, basi kuona kwamba jamani, kumbe mimi nilikuwa najisahau mambo haya kwa namna ninavyozungumzwa, angaa urekebishe. Nafikiri kwamba ulitaja jambo kama hilo.
na ukifanya wala hakuna ubaya.
Na Mungu akuwezeshe. Linalotakikana ni marekebisho, si nani aliyerekebisha. Jamani, wajane, mayatima, walemavu, maskini kwenye jamii, hamuoni hivi walivyo jamani? Sasa wewe wakaa nyumba shilingi 450, wewe ungari petroli kwa mwezi yafika 100,000, wewe wakaa 450 pia. Na huyu yabidi aingie nyumbani ajitekeshe tekeshe mpaka usingizi umshike, ambaye basi mtandikie kwa pale chini. Na saa nyingine yatokea basi huyu ana haki katika hizo ulazo wewe. Ndio kaona nakwambia inna dina inda Allahi lislam, kwa hakika mwenendo wa maisha unaomridhisha Mwenyezi Mungu ni kujisalimisha kwa Mungu na kumtii. Sasa iwapo si hivyo, siwezi kujiita Muislamu. Mimi si Muislamu, ni itikadi tu, nafanya Uislamu kama kabila. Kama si mtii Mwenyezi Mungu na siko salama kutokana na ghadhabu zake, lao akikasirika mimi siko salama, mimi si Muislamu basi.
Nafikiri hikma unayoileta na manake jambo tunalolizungumzia linahusu moja kwa moja masala ambayo yana mafungamano na ndugu zetu Waislamu, na kama haki wanajua haki kwa wapi, wanajua kwamba wanadhulumu, na wakati mwingine kwa hikma ulionayo unasema kwamba ogopa sana pale shahid inakuwa ni wewe uko kizimbani, alafu shahidi ni Mwenyezi Mungu, na nafikiria kwamba
Askari yeye na hakimu yeye, wewe washinda kesi hiyo vipi?
ndio pale huwa ni furahisha ukiniambia kwamba makamanda wake huwa ni malaika, alafu anasema angalia mwanzia afanya vile, tumfanyizie ama ni vipi? Atakuja mwenye
Mwachilie huyo.
Kwa hivyo
Nimemwambia mimi miaka 50,000 kwangu ni 24 hours, mi muumba wake, mi nampa 80 huyu.
naam.
Sasa calculate 50,000 kama ni one day, 80 years ni nukta ngapi huyu? Usifanye pupa ya malaika mwacha, na nitakukumbusha kwamba si huyu wewe ulikuwa siku ile atakamwektia, wamuona leo abembeleza ataja mpaka babu zake ataka nimsamehe. Maneno ya mwanzia
Na ndio nafikira kwamba hikma iliyoko kwamba sawa atakuwa ndiyo shahidi, ogopa sana wakati Mwenyezi Mungu ndiyo shahidi na uko kizimbani. Na nafikiri Qur'an katika hikma yake ikitaja kwamba ushahidi utakao kwenda kutolewa ni kila kiungo kitasema nilifanya hivi.
ndio nakwambia wewe waifupisha. Askari, prosecutor na hakimu ni yeye.
Naam.
Wewe una tamaa ya kushinda,
Hakuna kushinda hapo.
basi hata kichwa ufanyi pia, dakika mwisho hata ukishtuliwa, yani wewe unkukutaa kama untiwa kwenye friza nini.
Kwa hivyo hawa malaika huwa ndio makamanda wakati wanapoona wajamaa wa kila mali ya wakfu wanavyoifanya vile wanavyoifanya, wanamwambia Mwenyezi Mungu tuwafanyizie hao ama ni vipi?
Mungu asema lahu muaqibatu min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhuna min, yani hao malaika wako hivi every second waandika every kwa sababu anaambiwa una kundi mbele na nyuma wanaokulinda na kudhibiti unayoyafanya kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Wewe wafikiri kwani wewe ndio watoa oda? Ni Mungu oe dhibiti kila analolifanya. Sasa ukienda ukipaa, ndio hii mwanzia hii urongo kweli,
Alafu pale
utamsingizia shetani.
shetani naye hataki kukuona.
Shetani aambiwa wewe, si nilikwambia mimi usishindane na mimi, waona sasa huyu. Mimi najua wewe ukufanya wewe shetani, lakini wamsikia huyu anavyokurukia.
Alafu pale Mwenyezi Mungu asema sikiza, mwanzie ataka kukuona, alafu mwambie sitaki kumuona.
Simjui, muulize ninamuumba mimi huyo. Mimi mja wako mimi. Wapi yule malaika ndio nikwambia nini kuhusu huyu? Si ulikuwa siku ile unataka mzuia pumzi nini? Wamwona
Ankuja mwenyewe.
leo ati oh, mimi ni mja wangu huyu. Alipokuwa ardhini makuru na mimi alikuwa ajua anaweza zuia pumzi tu, lakini sikumfanyia mimi. Hamcheki leo, hajaingia main gate, hajui huenda peponi wala motoni. Amwangalia anavyolalamika.
Wallahi istawa, nasikia raha sana kwa mifano unayotoa, yaani mifano rahisi, lakini ukitafakari kwa uzito wallahi
Hai, huku watu wansahau mwanzia,
ukitafakari kwa uzito, ikiwa wewe ni mtu wa kukumbuka makosa yako utayakumbuka, na basi utaomba msamaha na utubu na utubu kabisa.
huku watu wansahau. Mimi nakwambia, imagine for example, kuna main gate, Kuna watu wapanga mstari, kuna list manifest kwa okay, next. Jonathan Mwanzia asimama hapo. Sasa yule mmoja asema ngoja nikamwambia bwana Jonathan Mwanzia yuaje. Sasa bwana asema mwambie huyo asiingie. Because haya mambo ya kutokezea hapa ardhini, wewe ukienda tu kwa mkubwa fulani wa serikali, ukifika kwa sekretari akisema naam, ukisema walikuwa nakuja muona mheshimiwa nini, uko na appointment. Sasa wategemea kwa Mungu ni mali waingia tu wewe. Sikii nakwambia katika viumbe vyangu na vitokamanavyo na viumbe vyangu kuna maneno yangu na dalili zangu kwa aonaye na asikiaye.
Naam.
Kinachonisikitisha, nawapa macho na masikio, hamuoni hamusikii. Sasa we ungesikia tu ile ukienda kwa mkubwa DC, county commissioner, county commander, ukifika waingia tu.
Hapana.
Sasa waweza kumpima vipi huyu county commissioner au county commander na Mungu? Sasa kwa Mungu ndio utaingia tu.
Yahya El Mukhtar asema ahlan wa sahlan Amina Mwanzia, tuko pamoja, nasema that is spectacular. Ametuwekea emoji bila shaka kutuonesha kwamba kinachozungumzwa hapa bila shaka ni on point. Asante sana Yahya El Mukhtar, shukran sana.
Shukran bro.
Nafikira kwamba mzee wangu tumalizie kipindi na ujumbe kwa hawa ambao wanafanya vile wanavyotaka, wanafanya ndara ndara mali na bila shaka ya wakfu wa Waislamu. Jamani, na ni mambo bado tutayazungumza kesho na kesho kutwa insha Allah tukijaliwa.
Mpaka wiki ishe, na ikibidi tutaingia hata wiki ya pili, mpaka watu watie akili.
Wapatie ujumbe tumalize twenzetu.
Mambo mawili mimi nataka zungumza na nyinyi mnaoniangalia.
Naam.
Amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na naomba munisikize vizuri. Mwenyezi Mungu akiughadhabikia umma na asiwateremshie adhabu, basi bei ya bidhaa nchini mwao hupanda, umri wao ukawa mfupi, biashara zao zikakosa faida, matunda yakakosa kuzaa ifaavyo, mito ikakosa maji ya kutosha, mvua akaizuia Mwenyezi Mungu, na awasaliti na waovu wao, awasaliti na waovu wao. Wani katika hiyo hiyo jamii wako wema, lakini sio watakaokuwa mbele. Waovu ndio watakuwa wako juu ya wale umma uliokuwa unamghadhabisha Mwenyezi Mungu. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nataka utafakari haya na kuatia haya mambo mawili Mtume ayasema. La pili asema, watu wawili katika umati wangu wakitengenea, umati wangu nao utatengenea, na wakiharibika, umati wangu nao utaharibika. Akaulizwa, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ni watu gani hao? Asikiza jawabu yake, asema wanazuoni na viongozi. Kwa niaba sasa ya wakuu wa idhaa hii ya Al Shifaa, hususan mkurugenzi mkuu Mwalimu Mwaguzo, nyuma mitambo Javan Lolo, Bragen Maina na Tido Spencer, ubavuni mwangu Jonathan Mwanzia na mimi mwenyewe. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya na fursa kama hii, nataka kwa dhati ya moyo kuwashukuru nyinyi mlioacha shughuli zenu mkaketi kutusikiza. Na kama ilivyo kawaida, usikubali tuliyosema, fanya utafiti, uliza wewe mwenyewe na muombe Mwenyezi Mungu mlekee ili akupe radhi yake, upate kuwa na mawanda, uwe na kichwa cha kuweza kufahamu na moyo wa kuweza kutukua bila ya chuki. Si vitu vya kuwekeana chuki, si vya kukashifiana, ni vitu ambavyo vyatupasha tutanabahi tukiambizana, tuyatafakari, tuangalie ndia njema ni ipi twaweza kuyafungukia na mambo yetu na maisha yetu yakageuka. Kama katika kuzungumza, mi najua ni maneno mazito, pengine wewe yankuudhi, nisamehe. Mimi ni mwanadamu na Mwenyezi Mungu ndio ajuae zaidi.
na malaika wake. Lakini tuombeane Mungu, kesho pia ni siku, atujalie tena uhai, afya na fursa, tuangalie tutakuja nufaika na yapi. Sina la ziada. Jioni njema, usiku mtulivu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Asante sana Stambuli na Bwana Javan Olo kule, mwelekezi wetu kama kawaida wa kipindi, na kwa niaba ya mwalimu Mwaguzo, bila shaka mkurugenzi mkuu, mimi naitwa Jonathan Mwanzia. Basi hadi kesho insha Allah, jioni njema, maa salam.